Okay.
Fursa zenyewe ndo hizi, kwa mwaka mara moja,
Sawa, mimi nikutoa kwenye hili. Nimekuona leo umechukua fomu ya Miss Tanzania.
kwa mwaka mara moja.
Ndio.
Nini kimekusukuma cha kushiriki Miss Tanzania?
Tupige picha na mwanamke mwenzetu.
Kwanza kilichonisukuma sana sana, kwanza najiamini na akili, na pia mimi ni mrembo.
Naamini utashinda, utakuwa Miss Tanzania 2020.
Kwa mipango ya Mwenyezi Mungu anasema kwamba penye nia pana njia. Kwa hiyo ukiwa una nia ya kufanya kitu na ukiwa unaamini unaweza. Kwa hiyo mimi naamini ninaweza.
Kuna mtu alikushauri au wewe mwenyewe tu?
Alishauri kakaangu Kitenge, alishauri, ebi kwani sifanye hivi sifanye hivi. Nikamwambia kweli ya. Of course ngoja kwanza ni prove wrong watu wananichukulia kawaida na nini wakati mimi naweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nikaona nigombee Miss Tanzania. Yaani sijaona, nimeitaka mwenyewe.
Wanasemaga urefu fulani hivi, oh, mbona kama sio mrefu vile?
Urefu sio tatizo sasa hivi, watu wanaangalia akili na kujiamini na urembo. Kwa mfano mimi ni mrembo video. Mimi siwezi kukaa na urembo wangu ndani nimekaa nao. Wakati kuna Miss Tanzania hapo naweza nikashiriki, nikashinda.
Hata mimi naona.
Kuna watu wanatumia urembo vibaya, wadada wanajiuza, lakini mimi siwezi kutumia urembo wangu kwa hiyo njia. Ndio maana naamua kutumia nafasi. Umeelewa? Kutumia wanahitaji kutumia nafasi ambazo zinakuja. Kwa hiyo siwezi kuacha hii nafasi.
Ikitokea wamekukata kwenye ile top 20 ya upo,
Haiwezi kutokea, naamini kabisa nitapita yani. Kwa nilivyojipanga, nishajipanga baadhi ya vitu, kwa hiyo naamini nitapita.
mara pap, Miss Tanzania 2020 ni EBITOKE.
Haya, wanaume sasa ni zamu ya
Ndio hivyo.
Utaenda kuiwasilisha vipi nchi huko?
kupiga na Johari. Wakati huo tuko na mtoto wa Kihaya Mwarabu, umepiga picha na Johari?
Nitaenda kuiwasilisha hivyo hivyo hata kama sijui Kiingereza. Umeelewa? Kuna Kiswahili, watu wanatumia Kiswahili, nitaitangaza lugha yetu ya Kiswahili, nitatangaza nchi na kila kitu.
Naomba hapo Lozi, Lozi msaidie Mwarabu naye apige picha Aushi.
Na Kiingereza changu hichi kidogo hivyo hivyo.
Leo chips usipouza
Yaani sasa hivi hamna kuogopa mwenzangu, kila kitu tuna face uoga, tukiwa uoga tutashindwa hata kuongea na wazungu kisa nini.
apige picha.
Mimi nishindwa kwenda kuongea na Donald Trump kisa uoga. Hata kama ni Kiswahili tutaelewana tu video.
Bado mimi nikushukuru bana.
Karibu.
Rais umekuja, rais nenda.
Asante.